Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Kuingia vyombo vyetu naweza kuhubiri, unajua kila kazi. Amen. Nafurahi sana. Haleluya. Tunaenda kusoma neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu katika Yohana sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 17. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Pasaka ya Wayahudi ilipokuwa karibu, Yesu akapanda hata Yerusalemu. Akaona hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na ua na wenye kubadilisha fedha wameketi. Akafanya fimbo ya kamba, akafukuza wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha ya wenye kubadilisha, akapindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza ua, ondosheni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako umenikula. Amen. Mtakatifu Mungu wa huruma, Baba wa uwezo, Bwana wa majeshi, niko mbele yako Baba, mbele ya watoto wako uliyefia pale msalabani Kristo. Baba, nakuja kuleta neno la siku la leo mkononi mwako Baba. Mimi niko hapa ni chombo bure, wewe ndio useme na kila mmoja wetu. Nisaidie Mungu kutia malaika wako kwa kuniwezesha kwa neno ya siku ya leo. Mungu, sijui naweza sema nini, lakini wewe ndio najua tutasema nini, tutaongea nini, na kwa sababu gani tumepata hili neno Papa. Iwe kwangu, iwe kwa ndugu, iwe kwa ndugu atakayesikia kwenye YouTube. Mungu, saidia kila mtoto wako atakaposikia neno hili, auone mkono wako, azione nguvu zako Papa. Isionekane mimi, onekane wewe Bwana majeshi unayetenda. Isisikilike mimi, isikilike ni wewe Bwana uliyetuma ujumbe kwa kila mtu. Acha sifa na shukrani Zikurudie wewe Baba. Mungu, tuma jeshi la mbingu kuleta amani. Mawazo yetu ya mawazo kusikia neno lako. Toa mawazo ya kuna huku, toa mawazo ya nje, toa mawazo ya watoto, toa mawazo ya huku, kila kitu kibaya. Kwa sababu shetani ni mwivu, anataka neno kujenga mtu, anamletea vitu, telefoni ya kila aina, ili mtoto wako atoke katika neno lako. Tia kimya mahali hapa, amani yako Kristo naiomba ni kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya, watoto wa Mungu. Ninashukuru Mungu mara tena. Kichwa cha neno nasema hivi: acha kurudi nyuma. Usirudi nyuma tena kwenye uchafu. Wala usiharibu hekalu la Bwana. Hekalu inayojengewa sasa hivi, tuseme mfano hii kanisa hapa imejengwa, imekamata muda kwa kusema ijengewe, alafu kesho wewe ukuye uanze kuitia marangi yako ya uchafu, kila kitu, manake kionekane kibaya. Hapana. Wengi wanawaziaka hekalu ni mpaka hii nyumba. Hapana. Hekalu ni roho yako na roho yangu. Ndio ile Yesu akachukua mfano ya kuonesha watu kama wajue Mungu anapigaka. Akachukua kamba akaisokota. Anaanza kupiga watu. Anapiga juu watoke. Sikia mamlaka ya mtu mmoja. Mamlaka ya mtu mmoja. Katikati ya watu wenye walikuwa wanabadili pesa. Katikati ya watu wenye walikuwa wanauzisha mangombe. Mimi na wewe tunajua wachuuza mangombe wanatembeaka na mafimbo. Wanatembeaka na mipanga. Wange mipanga kumkata Yesu. Lakini hawakuwa na mamlaka juu ya Bwana mwenye mamlaka. Hakuna mwenye aliweza kufanya kitu kwenye Yesu ipo. Amen. Tutaenda kusikia neno, tutaona wenye Mungu aliwatendea. Mungu aliwatosha kwenye uchafu na walikuwa wanarudia kila mara kwenye uchafu. Tutaona eske walipata neema ile kufika kwenye wangefika, wala walikufia manjiani. Njia yao ilikuwa mwepesi wala njia yao ilikuwa ndefu. Lakini usirudi nyuma. Usirudi nyuma kwenye unatoka. Roho yako Yesu ameshaiosha kwa damu yake. Usiitie tena uchafu. Anakukataza leo. Ye amesha kufukuzia ng'ombe, mbuzi, nini, kila kitu aishatoa. Usikiongeze tena kukiingiza ndani mwako. Na mimi nisiongeze kukiingiza tena ndani mwangu. Juu ile kurudisha vitu vibaya tuko tunaishia pabaya. Amen, watoto wa Mungu. Hiyo ni kitu Mungu anatuomba sana. Yeye ni Mungu wa wivu. Hatakake walio wake kumchanganya na kitu chochote. Hatakake mwanadamu kwenda kinyume ya mapenzi yake, mtu mwenye anapenda. Unaweza ona wale wenye kufanya vibaya wanakuwa na amani. Na ukasema kwa nini wao wana amani? Kwa nini mimi sina amani? Baba yako hawezi kukuachia hiyo amani. Anataka usimchanganye. Anaweza kukuachia kitu ili upate kukomaa. Tunaenda kusoma Kutoka Tuone Waisraeli ilikuwaje kwao. Tunasoma Kutoka 16. Kutoka 16 tunaanza 1. Biblia inasema hivi.
Kisha wakasafiri kutoka Elimu, na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikilia bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii, ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba atakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku. Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia Bwana. Na sisi tunani hata mkatunung'unikia? Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate hata mkinai, kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia yeye. Na sisi tunani? Manung'uniko yenu hayakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana. Musa akamwambia Haruni, haya, sema na mkutano wote wa wana wa Israeli, njooni karibu mbele ya Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manung'uniko yenu. Ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo. Na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana, kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa, kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake.
Amen. Wana wa Israeli walimsahau Mungu. Mungu amewatoa mutaabu. Mungu anawatoa fasi ya kupigwa. Wako wanatumika na wako wanapigwa jamani, mpaka wakaanza kuuiwa watoto. Lakini kwa huruma ya Mungu akawatoa. Wao hawakuona kama ni mema. Njiani walikuwa wanaenda, wakukuwa hawana chakula, walikuwa na vitu, kwa sababu walikuwa na mangombe, walikuwa na mivuko, hawakuacha vitu vyao kwenye walitoka kule Egypt. Walikuwa na mangombe yao, walikuwa na makondoo, walikuwa na kila kivuko. Lakini mwanadamu ni mwanadamu. Wakaanza nungunika, wakaanza elezea Musa, mulituleta huku jangwani juu tukufe. Wakasauma kwenye Mungu anawatendea.
Wakasahau miujiza yenye waliona kuvuka mto wa Shamu. Mungu aliona kwamba wakienda hii njia ya barabara, Farao atawafuata, atawaua. Na Mungu aliona hawatajua ukuu wa Mungu. Mungu akapenda awapeleke njia yenye watajua Mungu ni nani maishani mwao. Na watu wa Misri watajua, wenye watahadisiwaka watajua Mungu ni nani. Mungu akawatoa. Iko kama mimi na wewe leo. Mungu anatutoa katika utumwa tulikuwa ndani. Lakini tuko hapa, mawazo yetu iko tena katika ile utumwa. Ndio Biblia iko nasema mguu mmoja mbele, mguu mmoja nyuma. Hatutaweza. Hatutaweza. Inapaswa tuangalie aliyetuita. Yule aliyetoa uchafu ulikuwa ndani ya roho zetu. Yule aliyemwanga damu yake juu tuokolewe. Aliacha mbingu ya baba yake juu aje atufie. Kwenye tunatoka tunapajua. Kuko mtu yuko anaona kuomba Mungu kuna kawia Bwana. Acha na mimi niende kule kwa Freemason nipate pesa mbio mbio. Hapana, mtoto wa Mungu. Kuko wengine anasema nilikuwa nikifanya bumalaya bwangu njoo nilikuwa napata kila kitu. Njoo kwenye kuko ambiase. Isa ningekuwa ngumu disco nilikuwa nacheza na wengine hapa tuko tunakunywa ambiase tele. Kitu gani kio kinanikarisha hapa mwikundi? Kitu gani kinanipeleka mkanisa? Ule jirani ule alinigombanisha. Mimi sikukuwa mtu akugombanishiwa. Kama Isa nilishamumwangia hata kapese. Kama Isa nilishamuua. Mimi naanza kuonelewa hivi. Maoze naanza kuja ili nirudie kule juu watu tena wanijue mimi ni nani. Hapana, mtoto wa Mungu. Hapana. Tuangalie mbele. Tusitamani buchafu wenye Yesu ameshatoa. Tusikue kama vile Waisraeli wale wenye walipita. Tukue Waisraeli wapya. Wale walisimama kama vile Musa, kuangalia tu mbele na kuuliza Mungu shida zote, kumkimbilia Mungu. Tusiwaze kwetu natoka kule njo kulikuwa hivi. Hapana, watoto wa Mungu. Ijapokuwa tunaweza pita muvita, tunaweza pita mumuzunguko, tuko tunazunguka, jipe moyo. Kuingia mbingu sio rahisi. Kristo mwana wa Mungu alituonesha. Yeye pekee anaelezea mitume, anayenipenda achukue msalaba wake anifuate. Alisema sikuja kutia amani, mbali nilikuja kumtenganisha mtu na baba yake, mtu na ndugu yake. Ukishamwamini Kristo, usiwazie ulimwengu utakupenda. Watu wanaweza kukutungia maneno yenye ufanyake. Shetani kwa anakutafuta kwa kila njia. Jipe moyo. Jipe moyo, mtoto wa Mungu. Mungu alipenda Waisraeli wapite hiyo njia, awakomalishe, awafundishe. Mimi na wewe bila kuikala chini na kujifunza, hakuna mwenye anaweza pata diplome. Bila wewe kujifunza, hauwezi kuwa na utubini yenye uko nayo.
Bila wewe kujifunza, banapigaka chakula aye, hawezi jua kisi ya kupiga. Na Mungu aliona acha wazungushe, wajue Mungu ni nani, wamuogope Mungu. Na wewe unapoitika Yesu, unasema leo nakuwa mtoto wa Mungu, nampokea Bwana kuwa mwokozi wangu. Unaingia sasa mu masomo Kenya kuwa naonaka kinaweza kukukuia, tabu zenye kuwa naona zinaweza kuja. Jipe moyo, jipe moyo. Utajipa moyo, utasema Bwana alishatosha kila uchafu ndani mwangu. Kwa sababu Bwana ameshatoa uchafu wote ndani mwangu, najua hata taabu ikikuwa, lakini Baba kiniita leo, nitaingia mahali patakatifu pasipokuwa na mateso, pasipokuwa na chuki. Unajikaza mtoto wa Mungu, unajikaza. Ukisoma katika Kutoka 15, Kutoka 14, unasoma tangia 8 mpaka 15. Wakati Farao iko anafuata watoto wa Israeli, wana Israeli pia walimulilia Mungu, walilia kwa Mungu. Baada ya kumulilia Mungu, walikuwa kumgeukia Musa, na Mungu alimuelezea Musa, elezea wana Israeli watauona leo mkono wa Mungu. Na mimi nakuelezea, usililie mtu aliyekuokoa ukamlilia. Kwa nini ulinihubiri? Mbona mimi napata shida? Lilia Baba aliyekuumba. Mwelezee Baba, uliniita juu ya nini? Mbona ya mateso Mungu wangu? Atakuelezea neno mtoto wake. Ye ni baba wa upendo. Kama alimtumia Hezekia kusema hawezi kufa, akamwongezea miaka 15, hayashindwa kusema na weye. Hajashindwa Baba. Mungu wetu ni Mungu mwema. Alielezewa na Israeli, ule Farao mnaomuona hamtamuonaka tena kamwe. Leo mtajua ukuu wa Mungu. Kazeni macho mbele, nenda. Mungu akuwaelezea tena waangalie macho nyuma. Aliwaelezea kazeni macho mbele, nendeni. Kisha akamweleza Musa, chukua fimbo, inua juu. Haleluya. Chukua Yesu wako mtie juu. Chukua Yesu mtie juu, mtoto wa Mungu. Kila kitu mwelezee Baba, wewe uko juu. Katika shida niko napitia, wewe uko juu. Siwezi rudi nyuma. Napasha nyende mbele baba yangu. Siwezi rudi kwenye nilitoka. Napasha nyende mbele. Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunaenda kusoma Hesabu. Naenda kusoma Hesabu 21. Tunasoma 1 mpaka 9.
Na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Atharimu. Basi akapigana na Israeli na watu kadha wa kadha miongoni mwao akawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikiza sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao.
Nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa, na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njaa. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma, watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti. Hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Amen. Haleluya, watoto wa Mungu. Manunguniko. Mungu alikuwa anafanyia Waisraeli kitu kyote kizuri, anawapatia mana, wanasema tena wanachoka nayo. Aliwapa kwale, walisema tena walichoka nayo. Nyama zao walikuwa nazo hawakuzipenda. Kenye Mungu kyote alikuwa anawapa wanakiona ni kibaya. Mungu anawapigania na maadui na maadui yote wanaona tu kwao ni mubaya. Saa moja ni mimi na wewe tuko hapa. Mungu anatutendea vitu vingi sana. Lakini tukajaribu kadogo. Kakusema kakukomalisha ukomae. Unaanza nungunikia Mungu. Mungu akuwake. Mungu hivi na hivi. Heri kurudia kule nyuma kwenye nilitoka. Heri nirudie kule kuwafumu. Heri nirudie kule kutambikia. Hii shida yangu niko nayo, ningetambikia miungu ya kwetu ingeisha kudakika. Ange mtoto wa Mungu, sumu ya adui shetani iko pale kwako, iko na kuchunga tu, utie tu mguu wako hivi na ufe. Toa hiyo sumu yenye ishaingia ndani mwako. Biblia inasema mawazo ni dhambi. Mawazo yenye iko ndani mwako uitowe. Angalia macho yako hapo kwenye msalaba wa Yesu. Msalaba wa ushindi. Msalaba wa ushindi. Jua masomo kwemo, utakapoyashinda utashuhudia ukuu wa Mungu. Utatia wengine moyo. Utaelezea wengine watu njoo kwa Bwana. Yeye ni Bwana wa ushindi. Hakuna yule ataingia mbinguni bila kupita majaribu. Hakuna oro inakuwa inapendeza bila kuingia kwenye moto. Oro haipendezake kama yatiliwa kwenye moto. Jaribu yako wewe mtoto wa Mungu ni kusema ukomae. Acha kurudi nyuma. Angalia mbele. Acha kurudisha buchafu mwenye Yesu ameshatoa. Yesu ametoa buchafu ndani ya roho yako, kwa damu yako. Ukaitika kuingia pale kwenye maji, ukasema mimi Mkristo sirudi nyuma tena. Ulishasikia wimbo unasema sema mimi Mkristo nirudi nyuma? Kwenda mbele. Tunaenda Kanana. Hivi tuko tunaangalia tuende mbinguni. Taabu ya dunia itaisha. Kila kitu kenye uko unapita hemo kitaisha. Mezali nasema hivi, ukisoma Mezali 1:32, kurudi nyuma kwa wajinga kwao kutawaua. Manake mtu mwenye kurudi huku nyuma, mwenye zambi, Biblia inamuita ni mjinga. Nenda mbele mtoto wa Mungu.
Nenda mbele mtoto wa Mungu. Usiangalie nyuma. Usirudi nyuma. Ukienda kusoma Luka 9:62 inasema hivi, mkulima anapolima hawezi kuwa analima na angalia hivi nyuma. Jamani, hata jipiga jembe kumguu. Kama mtu kwa analima ni mpaka kabisa ujitie akili yako, mawazo yako yote kwenye jembe. Utaangalia jembe yako itaenda kwenye lijiwe wala kwenye budongo mzuri. Konga. Juu jembe ukiipiga kulijiwe napondekana, inaisha makali. Na imani yako kama uko unatafuta kuitia kwa vitu vingine, utarudi nyuma kabisa. Angalia Bwana wa majeshi aliyekuita, aliyeniita. Saa moja huko hapa juu, mama alikuwa Mkristo, baba alikuwa Mkristo. Lakini leo nakuelezea mtoto wa Mungu unayenisikiliza, simama kama wewe. Simama kama wewe. Ukitafuta ujue ukuu wa Mungu, utaangalia kwa Israeli. Mungu aliwaachia maadui zao. Kama unasoma kwa Waamuzi 3, unaanza kumoja mpaka 17, utaona jinsi Mungu aliwaachia maadui ili kufundisha watoto wa Israeli vita, kuwafundisha watoto wa Israeli vita. Wale wa kujuaga jinsi ya kupigana, benye walizalika wao walishapigana vita, Mungu aliwaachia watu wa kuwapiganisha. Na wewe unapookoka, usiwache Mungu atakuacha tu uende tu bila vita. Utakuwa na vita juu kuikomalisha kiroho. Utapita mumitiani ya kila aina juu komale. Usiregee. Ukisoma hapo kwa Waamuzi utaona Mungu alisema Wakanani, Waamori, Wahivi watabakia hapo, watakufa wote. Aliacha kabila 5 yenye itakuwa inapiganisha Waisraeli, wajifunze nao kupigana, wasitegemee imani ya wazazi wao, wasiishi bila kujua ukuu wa Mungu, wasiishi bila kujua ukuu wa Mungu. Na jinsi walikuwa wakimkosea Mungu, na ndio vile walikuwa wanapigwa. Wakishaona wanapigwa, wanakimbilia Mungu. Hata leo hii vita inatoka Israeli. Nasema kuko mahali Israeli ilimkosea Mungu, hawangekuwa kuwapiga bure. Juu Biblia inasema wakimkosea Mungu atatuma watu kuwapiga ili wasimame. Na sisi tuko Israeli katika imani, kwa sababu Kristo amesema mwende katika ulimwengu mzima mukafanye watu wote kuwa mitume wangu. Kumbe si wote wenye tumeokoka ni Waisraeli wa kiimani. Sasa tujue adui yetu alale. Kama uko na lala mtoto wa Mungu, adui alale. Kama uko unatafuta kurudia kule nyuma, ukuwe na neema kusema Yesu akutembelee. Usiwazie wote walilumiwa na nyoka wote walipona. Hapana, walikufa. Mpaka yule mwenye alikuwa anakumbuka kutubu, kuko nyoka ya shaba, acha niangalie mbio, njoo alikuwa anapona.
Ule mwenye kukumbuka nimeshamkosea Mungu, acha nitubu, na njoo ulikuwa narudia. Unaweza ona wengi uliokoka nao, lakini wanapotelea mzambi, wamesha kufa, wamesha kufa. Wewe ukingaliki unasimama, tia mawazo yako pamoja, mawazo yako yote muangalilie Bwana, mwelezee leo Mungu, kweli sikukuwa najua Baba, kumbe tuko mu masomo, kumbe uliacha hata Waisraeli wenye walizaliwa nyuma wajue gisi ya kupigana. Si tuliokoka tu jua wazazi wetu, hatukuwa tunajua kuwako Mungu. Kumbe na mimi niko napitia ni juu nikomae kiimani. Jina lako lipewe sifa, jina lako lipewe sifa Baba. Kama ulipigania wazazi wetu, na mimi naamini utanipigania. Najua wewe uko Mungu uliyevusha Israeli mto wa Shamu. Wewe uko Mungu uliyenitoa katika matope nilikuwa ndani, uliyenitoa katika umalaya, uliyenitoa katika wizi, uliyenitoa katika magomvi, uliyenitoa katika kujiona, katika uchafu wa kila aina. Baba, ukasema acha hekalu lako libakie wazi, kusikuwa uchafu katika hekalu. Nisaidie Baba yangu, nisaidie nisirudishe tena uchafu katika hekalu lako. Acha hekalu lako libakie takatifu. Kwa uwezo wako tutashinda. Mungu awabariki. Tuombe. Uishie mbinguni, nani kama wewe Baba? Nani aliye juu kama wewe Bwana? Muumba uliyetuumba ukatupatia Biblia kuwa silaha yetu Papa. Neno lako ninapolisoma nasikiaka ni mpya maishani mwangu kila siku. Pia linakuwa linanifundisha, linanitia nguvu, linanipa moyo wa kusimama tena imara. Baba, jina lako libarikiwe. Acha neno hili Mungu lizame maishani mwangu na lizame ndani ya ndugu zangu. Acha neno hili Mungu liwe jengo kwetu. Acha neno hili Mungu tulitumikie kama vile utakavyo. Mungu uendelee kutubadilisha, kwa sababu ukiendelea kutufundisha Papa, tutasimama imara, hatutarudi nyuma, kwa sababu kama Biblia inasema twende mbele, tuendelee mbele. Kweli Mungu tunakupenda, na acha Roho Mtakatifu wako aendelee kutuongoza kama vile uliongoza Israeli kwa moto Baba, kama vile uliwaongoza kwa wingu, nasi utuongoze kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, tukiomba neno lako Baba likazae matunda, likafanye kazi kwa kila umoja wetu, ni kupitia mkono wako uliye juu mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Amen. Amen.
Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo. Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni, tunakwenda sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.